Lazima la uchinjaji katika siku ya 10 ya Dhulhijja ambayo ndio siku ya mwanzo ya kuchinja na siku tatu zinazofuatia baada ya siku hii. Miongoni mwa taratibu hizo za uchinjaji, mnyama anayetakiwa kuchinjwa kwanza aepukane na kasoro, asiwe na kasoro, awe ni mnyama aliyekamilika, aliyenona. Na wanyama wanaotakiwa kuchinjwa ni moja kati ya wanyama wanne. Bahimatul anam ni wanyama wa miguu minne wafugwao: ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo. Kama unawasa, Mwenyezi Mungu amekujalia, kwa mtu mmoja anachinja mbuzi au kondoo. Kondoo ni kuanzia miezi 6, awe na umri wa kuanzia miezi 6 na kuendelea. Mbuzi awe na umri wa kuanzia mwaka mmoja na kuendelea. Ng'ombe awe ana umri wa kuanzia miaka 2 na kuendelea. Ngamia awe ana umri wa kuanzia miaka 5 na kuendelea. Na moja kati ya taratibu ni kwamba wanaweza kushirikiana watu 7 katika kumchinja ng'ombe mmoja au ngamia mmoja. Lan yanala Allaha luhumuha wala dimauha, hakifiki kwa Mwenyezi Mungu si nyama za hao wanyama mliowachinja wala damu zake mnazozipakaza Alkaaba, walakin yanaluhu taqwa minkum, kinachofika kwa Mwenyezi Mungu ni ule uchamungu na ule utayari wa kuifanya ibada hiyo. Hili ndio linalofika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kutekeleza ibada hii, maslahi yanarudi kwetu sisi wenyewe. Sasa utaratibu wa hizo nyama, nini kifanyike? Mwenyezi Mungu akatoa mwongozo akasema, fakulu minha, anayechinja anaruhusiwa kula katika kile hicho kichinja cha udhiya, na sehemu kubwa ya kile hicho kichinja manake sasa akitoe. Wametajwa watu wawili. Alqani, wanazuoni wameelezea ni kwamba yule ambaye haombi, inawezekana hali yake ilikuwa ni wa kuomba, lakini haombi kwa kuona aibu, haombi kwa kuona haya, huyu pia apewe. Walmu'tar, yule ambaye hali yake imekuwa ni mbaya zaidi, akaamua kuomba, akaamua kuweka wazi hali yangu ni ngumu, akaomba, huyu pia apewe. Aliyechinja agawe kile alichokichinja mafungu matatu. Fungu moja ni kwa ajili yake na familia yake, fungu la pili ni kwa ajili ya majirani, na fungu la tatu ni kwa ajili ya masikini.
الله أكبر.